Na moja ya wimbo ambao ulinifurahisha nikasema ni upiki kutoka kwenye concert hii ni huu hapo, Nimepotea. Nimepotea bwana ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri sana. Na rafiki yangu Pasco Kabombe alinitafsiria siku moja akasema Mbosso kumbe sio mara yake ya kwanza kupotea, amezoea kupotea. Ndio maana akanamzungumzia yule binti kule ambaye wa Tanga na vitu kama hivyo. Anyways, karibu sana. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, unatumia Timothy Chelula, lakini usiache kwenda kusubscribe account ya UTV na Azam TV TZ YouTube, na ukapata vipindi vyote ambavyo vinaruka hapa UTV na Azam TV kwa ujumla. Leo niko na mdogo wangu ambaye nilimuona mbali wakati tunafanya naye interview kwa mara ya kwanza na nikasema atafika mbali zaidi. Leo mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa jinsi alivyokuja leo namuona mbali zaidi. Hii concert ambayo umeona ya Mbosso, ndani ya miaka miwili, miaka mitatu huko mbele, anaweza akawa nazo kama tatu hivi, na Mwenyezi Mungu ambariki kwa sababu ni kijana wa Kitanzania ambaye ana kipaji kikubwa sana na anafanya kazi nzuri sana. Anaitwa Chesco Bella na niko naye hapo. Sikie gitaa kidogo hivi, tuanzie hapo.
Mimi yeah. Chesco Bella nashindwa kweli nifanye nini? Huyu wangu nilompata ndo kanikabako, angekuwa mzigua watanga ngeshikwa kifua, moha wa Kigoma ingo tuzunguruke idya. Kwanza naomba maji ninywe nipunguze hasira, hasira na kwikwi uliponinyima penzi lako. Kwanza naomba maji ninywe nipunguze hasira, hasira na kwikwi uliponinyima penzi lako. Baby njoo kipenzi changu, barafu wa moyo wangu, pengine siwezi kwenda, umeshateka hisia zangu. Baby njoo kichuna changu, penzi wa moyo wangu, pengine siwezi kwenda, umeshateka hisia zangu. Eti jamaa, kipenzi cha moyo wangu unanipagawisha, kipenzi cha moyo wangu mama, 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 mama. Yeah. Kipenzi cha moyo wangu unanipagawisha, mikwako mama nizoba tena mshamba, ukinipa dro ukinitekenya natekenyeka, ukinuna maibu sikushangai, maana bado wapendeza. Lazizi wa moyo nakupesa yo kado. Umeiti mwili ume tiki tiki umeiti mwili baby njoo nishike digi digi zaro uo e me ume tene kichwa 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 sukuma.
Kichwa, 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 kichwa. Wow. Chesco Bella. Nimefurahi sana kuwa na wewe tena leo rafiki yangu.
Pamoja sana.
Muda mrefu kidogo, kama miaka miwili mitatu inafika eh?
Ya kweli miaka miwili.
Miaka miwili eh?
Miwili.
Hongera sana.
Asante.
Tangu tulipoachana na sasa hivi tukiwa na IK tulisema bana Chesco, kwa jinsi ulivyo tunakuona mbali zaidi, na kweli. Sasa nataka unitambulishe, kuna mtu amekuja na leo mpya, unitambulishe.
So yule wa siku zote.
Nimesikia tu milio inalia, sio milio ya kawaida, nikasema huyu ni mtu mubaya.
Umeona?
Bingwa kabisa.
Yes.
Bwana anaitwa Kinde Makengele.
Kinde Makengele. Ndio huyu Sumbawanga.
Kinde Makengele. Hey.
Oh.
Ushamsikia?
Nishasikia Kinde Makengele Sumbawanga.
We.
Watoto wa Sumbawanga. Shauri yao.
Eh?
Acha kabisa.
Kinde, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe ni mara yako kwanza kuja kwenye kipindi cha Showcase.
Ndio, hii mara ya kwanza pia nimeshukuru sana ndugu yangu alivyonipigia simu kuhusu hii interview.
Yes.
Nimeamka kabisa, nilikuwa panga leo niamke saa 11, lakini ile asubuhi kuna tu simu yake nikapokea.
Yeah.
Nikasema ndugu yangu amenitafuta kuhusu kitu muhimu sana, ikabidi niamke.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini unaitwa Sumbawanga?
Hiyo ni jina ambalo nilivyoingia Bogos ya Nyosha El Sadat ndo akanipa hiyo jina.
Yes.
Akanipa huyu ataitwa Sumbawanga.
Lakini tu bahati mbaya hatukuwahi kuelewana vizuri kwenye
Kwa nini Sumbawanga? Yes. Ilikuwa ni kwa nini Sumbawanga? Au uliamua kupewa tu Sumbawanga?
yeye mwenyewe alisema kwamba vidole vyako hivi, vidole vyako hivi vya gita kama vya uchawi uchawi. Alisema vile, alisema hivi vidole vyako kama vya uchawi uchawi, kwa hiyo wewe utaitwa Sumbawanga. Maana Sumbawanga sio watu wameamini kwamba Sumbawanga kuna uchawi uchawi.
Ndo
Kwa sababu wewe utaitwa Sumbawanga.
utaitwa Sumbawanga. Kwa hiyo ni kiboko ya wachawi.
Yeye mwenyewe Nyoshi ndo amesema hivyo.
Karibu sana, karibu sana Kinde.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Chesco, umetupotea kidogo kwa muda mrefu kidogo.
Naam bro. Yani kweli.
Na tuambie wapi ulikuwepo, maana ukimya una kishindo. Nimeona sasa hivi ulivyokuja umewaka. Kwanza una drive gari kubwa nini, kiangalia mpaka naogopa sasa, nikasema mzee mwenzangu vipi?
Unajua bro, ama kweli nilikuja kuamini maisha story ndefu sana. Na usije ukakata tamaa. Yani adui ya mafanikio yako ni ujasiri wako.
Okay.
Na ni maendeleo ya mafanikio yako ni ujasiri wako.
Ni ujasiri wako sure.
Alafu adui wa maendeleo yako ni ukataji tamaa. Ukikata tu, yani muda ule umeingia kwenye matatizo magumu sana, ndo muda unaweza kufanya kitu kizuri sana.
Okay, okay.
Nakumbuka kweli mara ya mwisho Azam ndo alinitabiria, Chesco, ukitoka kwenye interview hii tunakuona mbali, kafanye kitu. Na kweli nashukuru.
Na sasa sisi tunakuambia tena leo, ukitoka kwenye hii, mwana tulikuwa tunaangalia ile show ya Mbosso ya Yamaa.
Ya Mbosso ya Mlimani City ya Maya.
Yes. Mimi nakuona siku moja wewe mwenyewe ukiwa na watu wako nyuma unafanya live recording show moja matata sana ambayo itakuwa kubwa mno.
Yaani sasa hivi sina pingamizi naye, maana kila unachokiongeaga kiko straight. Yaani kila unachozungumzaga kiko kimenyoka kabisa, ni moja moja.
Ni miaka, ndani ya miaka miwili kabisa, niamini.
Kweli.
Utafanya kitu kimoja kikubwa mno. Watanzania watashangaa.
Kubwa alafu ina sana.
Ina sana
Afu mkoa wa Kigoma. Natamba mwenyewe kule.
Yaani wewe ndo king of the king pale.
Yaani kule mimi natamba mwenyewe tu. Yaani mimi nikitokaga Kigoma, yaani nikitoka Kigoma ni Kenya, nikitoka Kenya Dubai.
Kigoma Paki.
Kwa naendaga Dubai napiga mwezi miezi miwili afu narudi.
Kwa sasa hivi hela ipo. Ni dola, dola, dola tu sasa hivi.
Hapana, hapana, hapana. Hakuna, hatujai kupata pesa bado. Alopata pesa na anatulia.
Lakini mshukuru Mungu.
Ya, namshukuru Mungu sana.
Mshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanaota kupanda ndege, wao ni mabasi tu.
Kweli.
Lakini safari zako zimekuwa kama sisi tunavyotaka kutoka eti Kinde uongo. Sisi tunavyotoka Ubungo kwenda Kariakoo kwenda Posta, tunachukua, tumezidi sana Uber.
Ndio vile vile kabisa. Tena mna banana.
Tuna banana. Umejiweza Uber, Bolt. Lakini wewe Kigoma, Dubai, Kenya una
Eti siwezi kutumia Uber bana, huwezi kutumia Uber. Show ya kwanza sijui miaka mitatu iliyopita nimekuja umepaki bonge la naniliu pale.
Burundi.
Range sijui ilikuwa range sijui ilikuwa nini ile.
Bwana, mi nimefurahi na mtazamaji wa Showcase amekumisi pia.
Asante sana.
Tulimisi vitu ambavyo umefanya kama hivyo. Natamani leo iwe siku fulani hivi kwa sababu uko na Kinde, uko na mikono ya kichawi, Sumbawanga mwenyewe.
Kabisa. Sumbawanga.
Tunataka nyimbo zilie zaidi. Mtazamaji amekumisi sasa, unampa kitu gani?
Watazamaji mnimisi hivyo hivyo, ila bado siko sawa, ila kwa kuwa ndo maisha lazima tafanyeje? Niliambiwa Chesco soma, hutaki kusoma, nataka kuimba. Waimbie waimbiwa sasa. Kinde. Nyimbo hii inaitwa Kipotabo.
Okay.
Nimempata, nimempata mwenye mapenzi yasiyo na doa, toto mwenye penzi la dhati, mkweli pia na haki, duniani kote, kipo mguu wa bia. Nimempata mtoto Kipotabo mwenye sura upole duniani kote, mwili usora mfupa poto mgusa pweme wala minofu yenye afya, kipongwa bia mapozi ya kutembea, maandiko ya kuponya, sauti nzuri ya kuvutia duniani kote. Cheza rumba, rumba,
Cheza.
rumba. Hata kama mkileta pesa nafasi haipo, mapenzi hayachagui mwenye pesa yu Penzi la dhati ni kwa yule ulopendana naye toka long time, hakuna maiti ilokosa msiba. Kwake mi mazishi, kwangu yeye machozi, furaha yangu viviki. Hata kama mkileta pesa nafasi haipo, mapenzi hayachagui mwenye pesa yu. Penzi la dhati ni kwa yule ulopendana naye toka long time, hakuna maiti ilokosa msiba. Kwake mi mazishi, kwangu yeye machozi, furaha yangu miziki. Misuli ya akili pumbaze pale unapokutana na mwenye mapenzi ya dhati, na moyo wa aibu weke pale unapokutana na kijana naye kuvutia. Miziki, wapo walobarikiwa, utasema wadogo zake na Maria, na wapo waloumbika kwenye kuta za pato tazani wana mito ya kulalia. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Hello baby, nilikupenda toka zamani, wala sikatai, ushaniteka. Hakika kweli umenishika, wengine wanatamani uwe kama wao, ila unanidekeza kishenzi, paka roho na wauma. Filigisi na bandama. Wakina nani hao walotaka kuharibu ndoa yangu, wenye digrii za usaliti toka enzi za Sodoma, wana ilao kujishebedua na pochi zao, pesa wanas, ila kwenye penzi ni betri low.
We Chesco. Eh.
Eti wakina nani hao walotaka kuharibu ndoa yangu, wenye digrii za usaliti toka enzi za Sodoma na Gomora. Wakina nani hao walotaka kuharibu ndoa yangu, wenye digrii za usaliti toka enzi za Sodoma, wana ilao kujishebedua na pochi zao, pesa wana, ila kwenye penzi ni betri low. Hata kama mkileta pesa nafasi haipo, mapenzi hayachagui mwenye pesa yu.
We.
Penzi la dhati ni kwa yule ulopendana naye toka long time, hakuna maiti ilokosa msiba. Kwake mi mazishi, kwangu yeye machozi, furaha yangu eti wakufananisha naye wala sijamuona.
Eh. We.
Hakika Mungu ni wa pekee, ameniteremshia, nimepapatua mbele nyuma. Kinachoniumiza ni Yanga kumchukua tena Chama.
Ah.
Kinachonitesa mtima ni Chama tena kwa mia kijani. Wana Simba tutaishi vipi? Lakini sio mbaya, Rasta Boy yupo. Lakini sio mbaya, Shabalala yupo.
Eh.
Lakini sio mbaya, Kibenisi yupo.
Eh.
Lakini sio mbaya, Zamuna tena wamemchukua golikipa wa kimataifa. Yeah. Hata kama mkileta pesa nafasi haipo, mapenzi hayachagui mwenye pesa yu.
Yeah.
Penzi la dhati ni kwa yule ulopendana naye toka long time, hakuna maiti ilokosa msiba.
Where?
Kwake mi mazishi, kwangu yeye machozi, furaha yangu
Where?
Miziki riki riki riki.
Uh-uh. Uh-uh.
Eti mkuna pele mkuna pele mkuna pele mkuna pele.
Uh-uh.
Hey, te. Mkuna pele
Mkuna pele, mkuna pele, mkuna pele,
Where?
mkuna pele.
Jamani, mwenzenu mimi sina bahati naye, nikifika naye chumbani nakuta kinga zimekata.
Eh. Where? Wewe.
ChescoBella, jamani, mwenzako mimi sina bahati naye, nikifika naye hoteli naambiwa vyumba vimejaa.
Wewe. Wewe.
Ah. Jamani, mwenzenu mimi sina bahati naye, nikisimama naye nafumaniwa naye.
We. Yeah.
Hatari sana.
Hatari sana hii, weka mbali na watoto.
Ya, hiyo nyimbo inaitwa Inaitwa Kipotabo. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo zipo tayari na Chesco?
Ile albamu nilokuwaga nakwambia kila siku bro, naandaa albamu, naandaa albamu.
Yes. Mm.
Yaani kwanza nashukuru sana Azam TV ndio ilionifanya leo nimekuwa Chesco.
Sure, sure.
Tena ni showcase.
Mm.
Ndio ilionifanya leo na mimi najiona kumbe maisha inawezekana, yani ukaishi kama wengine.
Mm. Yeah. Usipokata tamaa inawezekana.
Yeah, inawezekana tukaishi.
Mm.
Kwa hiyo ile albamu ilikuwa na nyimbo 6, lakini baada ya kupata udhamini nilioupata sasa hivi, kwanza shout out kwako my boss Mwaka Kashushu.
Mm. Mm.
Shout out kwako big boss, big boss kuliko ma big boss wote yani.
Mm.
Yani analingana na mweka nafasi ya Bakhresa vile.
Mm.
Anaitwa Kadri Mushi, Kadri Abduli Mushi, mzee wa Kigoma Park.
Mm. Okay.
Ya, ile albamu bro, nyimbo 6 zote nilikuja nikafuta zote.
Ukaanza upya.
Yani ilianza kurekodia Dubai sasa.
Okay, okay, okay.
Kwa hiyo nilirekodi albamu yote nyimbo 10.
Mm.
Na zote zimeisha. Na ndo nimeanza, ndo kwa maana nimekuja Dar es Salaam naanza video sasa.
Okay. Okay. Kwa hii huu wimbo uliopita Kipotabo upo kwenye album.
Upo kwenye album.
Album yako inakwenda kwa jina gani?
Albamu yangu inaitwa Kichwa Tu.
Kinde upo?
Kichwa tu
Kichwa Tu.
Sasa kichwa kipi cha treni au ulikuwa unamaanisha kichwa gani?
Ni kichwa.
Si kichwa cha mtu.
Ah, kichwa cha mtu.
Yaani wewe mwenyewe unahitaji kichwa ndo unajua wewe ni
Utajua utataja kichwa
Ni
kichwa kipi.
gani?
kichwa kipi? Mimi ni kichwa.
Utamaanisha kichwa gani hapo?
Ila mimi najua wewe kichwa cha familia.
Ndio. Kwa hiyo mnaweza kusema mimi ni kichwa cha treni, cha familia, si umenielewa vizuri?
Cha treni, cha familia, cha
Cha mbuzi.
Cha mbuzi, cha mgebuka.
mgebuka, cha mbuzi. Ila albamu inaitwa Kichwa Tu.
Okay, nyimbo zipo 10.
Zipo 10.
Kwenye hiyo albamu umefanya na wanamuziki tofauti tofauti au ni nyimbo zote umeimba wewe mwenyewe?
Nyimbo moja kama hii Kipotabo nimefanya na Chaz Baba.
Mm. Okay.
Yeah. Hii nani Kichwa nimefanya na bendi nzima ya Kigoma Jazz Band.
Okay. Okay.
Kuna nyimbo inaitwa Mazwenge.
Mm.
Najua utauliza maana ya neno mazwenge nini.
Ndio.
Pia nimefanya na Kigoma Jazz Band.
Mm.
Ile kolo najua wanaijua mashabiki, inajulikana Tanzania, nilifanya na Ali Choki, ila ilifutwa.
Ulirekodi umerekodi upya.
Kwa hiyo inarekodiwa upya na nishamaliza, nimefanya na Papi Kocha.
Ah, kwa badala ya Alichoki.
Aliingia Papi.
Sasa Mazwenge ni nini ambacho ulikuwa umezungumza kwenye Mazwenge? Mm.
Mazwenge ni neno la kikabila.
Mm.
Mazwenge yani inaweza nikasema kuna mwanamke au mwanaume ambaye, lakini ni inatokana na watu wa vijijini.
Ndio.
Kuna watu kule kijijini unaweza kuwa ni muuni sana au una tabia mbaya, haijalishi malaya wala nini, tabia mbaya tu ambayo kijiji kizima kishajua hiyo tabia yako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inaweza ikafikia hatua kwamba ukakosa mke au mume, na hata ikibahatika umepata demu unataka kuoa, watu wanamshika masikio yule demu, huyu jamaa achana naye, huyu atakusumbua, yuko hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta huwezi kupata soko ya kuoa au kuolewa.
Au kuelewa
Kwa hiyo yale maisha ya kwamba unashindwa kufikia malengo kutokana na background ya life uliokuwa, historia yako, ndio inaitwa mazwenge.
historia yako. Mm.
Kwa hiyo labda nikisema bana nani TC bana yule mazwenge yule, imeisha hiyo.
Mm.
Kwa maana yake ni tuseme ni kama mtu ambaye sijui nitumie kauli gani kwa Kiswahili fasaha.
Okay. Umeeleweka. Umeeleweka vizuri sana kwenye maana ambayo umeelezea. Kwa hiyo biashara kubwa inayofanyika ni uvuvi Kigoma.
Ya uvuvi ndio biashara kubwa inayofanyika Kigoma. Na wakitoka kuvua na kuwa na vibe ndio wanakujaga bendi sasa.
Okay. Kwenye bendi sasa Kigoma.
Umeona?
Hebu tupate burudani kidogo kabla tujaenda kwenye mapumziko.
Ne. Afu wana nyimbo yao, hebu piga kapatikana. Kapatikana mwingine yeye wa maisha, wewe ulienda ah. Kapatikana mwingine wa furaha ya maisha, wewe ulienda ah. Eti wondali kwa furaha yangu bila yeye,
Nikaenda nayo.
eti siwezi kuishi mwenyewe, eti siwezi pata usingizi wa usiku kukuku. Furaha yangu Chesco ni wewe, moyo wangu umebaki nyumbani.
Inafika kipindi na kwenda chooni,
Kulia, inafika kipindi na kwenda chooni kulia, ili nikifika chooni watu wajue nimeenda kujisaidia na sio kulilia mapenzi.
Mapenzi ni kama kiti cha daladala, huyo anainuka yule anakaa. Ulinitesa ukanitenda, kwenda mwana kwenda. Leo nimepata mwingine mimi, ananipenda nampenda yeye, tulizo la mtima wangu, anakidhi haja zangu. Alisema chokola, wewe una wako na mimi na wangu, mimi na wangu na wewe una wako. Statasi zako za nini tisi, maneno yako ya nini Frida mama Lameki Kigamboni, kweli nimeamini usiweke makazi ya kudumu kwenye moyo wa mwenzio. Jipende kwanza wewe, kuna leo na kesho kutwa, usijejutia. Muda wowote anaweza kukumwaga, muda wowote anaweza kukutupa. Jipende kwanza wewe, jipende kwanza wewe. Oh, kweli nimeamini usiweke makazi ya kudumu kwenye moyo wa mwenzio.
Tuimalizie hiyo jipende kwanza wewe.
Jipende kwanza wewe, kuna leo na kesho kutwa, usijejutia.